Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amewaambia mabosi wa timu hiyo wafanye kila wanaloweza apate mchezo wa kimataifa wa kirafiki kabla ya kurejea katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika baada ya mapumziko ya kupisha michuano AFCON kumalizika. Gamondi ametoa kauli hiyo kufuatia kuendelea na programu za mazoezi na wachezaji wake wote ambao hawajaitwa kwenye timu za taifa zinazoshiriki AFCON. Mbali na hapo, Gamondi anataka kumpima striker wao mpya Joseph Guede ambaye amesajiliwa kwenye dirisha hili dogo na ndiye atakuwa striker kiongozi kwenye kikosi cha Yanga. Tunafahamu kuwa kocha huyo ameomba michezo miwili ya kirafiki kwa ajili ya kuwapa mechi fitness nyota wake. Akizungumza, Gamondi alisema kuwa kuna kila sababu ya timu yake kupata michezo ya kimataifa ya kirafiki wakati huu wa mapumziko ili kujua ubora wa kikosi chake kwa kupata muunganiko ukiwemo wachezaji wapya kabla ya kurejea kwenye michuano ya kimataifa. Na nukuu maneno yake, "Tunaendelea na mipango yetu kwa sababu bado kazi kubwa ipo mbele yetu, na ukiangalia wachezaji baadhi walikuwa kwenye mapumziko mafupi, hawakuwepo katika Kombe la Mapinduzi, hivyo tumerejea mapema kuweza kujipanga kwa muda huu ambao upo kwa sasa, lakini wapo wapya ambao wameingia wanahitaji kuzoea timu ili tufikie malengo. Lazima tucheze mechi za kirafiki hasa upande wa kimataifa wakati huu ligi imesimama, na ikiwezekana na nyingine za ndani, kwa sababu tunalenga kuboresha timu yetu kwa malengo ya kufanya vizuri kimataifa na wachezaji walioingia waweze kwenda sawa na waliokuwepo," alisema Gamondi.